Viongozi wa chuo cha St. Joseph, kwanza nianze kwa kuomba radhi kwa kuchelewa. Miadi ilikuwa ni saa 9:40, lakini kutokana na changamoto za mji wetu nimechelewa na kufika muda huu, lakini nilisema lazima nifike kwa sababu tayari tumeshaahidiana. Mr. Principal, I would like to say sorry for delay. Hamna shida, eh? Kila kitu kiko sawa. Basi ubaya ubwela. Nimefurahi kwanza kupata heshima hii ya kuwa mgeni rasmi katika tukio hili, lakini kwa kipekee kabisa niwapongeze viongozi wa St. Joseph kwa kazi kubwa ya kukitanua chuo hiki. Nimekuwa shuhuda tangu kinaanza, wakati kinaanza campus ya Mbezi mpaka hivi sasa imefika hadi huku Mbweni. Kusema kweli imefanya kazi kubwa sana ya kiuwekezaji na vijana wetu wa Kitanzania wanapata nafasi na fursa ya kusoma, na kusema kweli na kila sababu ya kusema asanteni sana. Lakini tukirejea kwenye field yangu mimi hasa ya michezo, niseme asanteni sana Asante Joseph kwa kuona umuhimu na kuwekeza kwenye idara ya michezo. Mwaka jana tuliandaa bonanza liliitwa Simba University Bonanza ambayo tulilifanya katika viwanja vya Mbagala za KM, na St. Joseph Afya walishiriki kikamilifu katika bonanza hilo na walifika fainali wakafungwa na Diplomasia. Kwa hiyo nishukuru kwa uongozi wa chuo kuwapa nafasi wanafunzi wenu kushiriki katika bonanza hilo na rasmi nyinyi kuwa wadau wakubwa wa Simba Sports Club kwenye program mbalimbali ambazo tumekuwa tukiziandaa, na mwaka huu tena tukiwa hai tutaandaa tamasha kama hilo, bonanza kama hilo. Tunaomba tena mshiriki kwa ukubwa ule ule ambao mlishiriki. Nyinyi ni majirani zetu hapa mlipo, ukienda huku Mbweni chini kambi yetu ya Simba Sports ipo, na ukisogea hapo juu uwanja wetu wa mazoezi Bunju upo lipo. Kwa hiyo ninyi ni majirani zetu, na mimi nikaona ni muhimu majirani zangu, majirani zetu wamenialika niende nikaone kile ambacho mnakifanya, na yote kwa yote kwa niaba ya Simba Sports niseme hongereni kwa kazi kubwa ya uwekezaji ambayo mmeifanya kwenye ile eneo ambalo mmejenga uwanja basketball. Ni kiwanja kikubwa kabisa. Kwa kuwa biashara yenu nyinyi ni elimu, mngeweza kujenga madarasa pale, lakini mmeamua mjenge uwanja kwa ajili ya vijana wenu kucheza. Na hawa wasomi wanaotoka hapa, hata kama hawatocheza mpira wa kulipwa, lakini ndio baadaye watakuja kuwa viongozi wa hizi timu ambazo tunaongoza, na watakuwa ni viongozi ambao wamecheza mchezo husika na wameishi maisha ya michezo na wana taaluma yao ambayo inakuja kuwasaidia. Leo hii tuna Profesa Janabi, ni profesa wa masuala ya afya, lakini alikuwa ni mjumbe wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club. Kwa hiyo manake ameishi kwenye jamii ya michezo akiwa chuoni na amekuja kuongoza taasisi kubwa kama Simba Sports. Kwa hiyo niseme asanteni sana kwa kunialika na niko tayari kwenda kushuhudia zoezi la uzinduzi wa mashindano haya. St. Joseph, mnasalimianaje? Hawa mnaga salamu? Ubaya. Ubaya. Asanteni sana, asante Joseph kwa kunialika kuja kuwa mgeni rasmi katika ufunguzi wa mashindano yenu ya wanafunzi wa St. Joseph. Nataka mwelewe ya kwamba ninyi ni majirani zetu huku Mbweni na Bunju. Ukisogea hapo pembeni ndio kambi yetu ya timu kubwa ipo hapo Mbweni, na ukisogea juu hapo Bunju ndio uwanja wetu wa Mo Simba Arena upo hapo. Kwa hiyo ninyi ni majirani zetu kabisa. Nao furaha kuja hapa hii leo kuja kujumuika nanyi kwenye ufunguzi wa mashindano haya. Yamenikumbusha mbali mwaka 2008, na mimi nikiwa mwanafunzi kama ninyi chuoni, tulikuwa tunashiriki mashindano kama haya, na mimi nilikuwa na ubunda vile vile. Sasa hizi mpunga umeshainama tena, shughuli sina. Kwa wakati naangalia mechi pale, nilikuwa najikumbusha enzi zangu na mimi.
Na of course mechi imekuwa nzuri kweli kweli. Niwapongeze waliopata ushindi hii leo MD1, wamefanya kazi nzuri na kupata ushindi. Lakini niwapongeze vile vile MD2, wameonyesha kiwango kizuri, walikuwa na timu bora kweli kweli. Nadhani kilichowaponza ni jezi zao walizovaa. Nilivyoona ile rangi ya binzari wamevaa, nikasema wanetu wana kazi ngumu, lakini wana timu nzuri sana sana, hasa kwenye eneo la ushambuliaji walikuwa fantastic. Beki mmoja anayeitwa Sukari nadhani anaweza akahadithia kazi kubwa ambayo aliipata kwenye kuzuia mashambulizi ya MD2. Yote kwa yote mmefanya kuwa na mchezo mzuri kweli kweli. Na mechi kama hizi zinatengeneza umoja baina ya wanafunzi kwa wanafunzi, zinatengeneza kujuana, zinatengeneza upendo baina yenu, na kama haitoshi inaimarisha afya zenu nyinyi wenyewe ambao mnashiriki katika mashindano haya. Mimi niwatakie kila laheri. Tunasubiri kuona fainali, nani atakuwa bingwa katika mashindano haya. Ninafahamu lakini hapa katika wanafunzi wa St. Joseph wapo wadau wa Simba Sports Club na Mpogwe, afu tena wengi, isikute kichuo cha Simba. Huo ni uongo. Ukitoa rais wenu tu kwa bahati mbaya najua tena kwenye msafara wa mamba na tumjusi mjusi waga tumogo. Lakini yote kwa yote hapa kuna mashabiki wa Simba na wangependa kwa namna moja ama nyingine na wenyewe wapate taarifa kuhusiana na klabu yao. Kabla sijawapa taarifa kuhusiana na klabu yao, kuna Baraka Mpenja ambaye alikuwa akitutangazia mashindano haya, naye ni sehemu ya kinogesho. Hongera sana bwana, hongera, kazi nzuri.
Mimi mnyama.
Ni mnyama eh? Unaonekana. Kuna mashine ya Msumbiji iliingia, alafu hiyo mashine ni Harry Maguire. Umeona inavyochanganya eh? Yani Msumbiji afu ni ya Maguire. Mashabiki wa Simba ambao ni wanafunzi wa hapa St. Joseph, kwanza niwape pole, msimu huu umekuwa mbaya kwetu, hatujafikia malengo ya kuchukua ubingwa ambayo tulikuwa tunayakusudia msimu huu. Lakini hayo ndiyo mapito ya timu za mpira wa miguu. Unapata, unakosa, unapata, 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 unakosa, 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 unakosa. Ndiyo sehemu za maisha ya mpira wa miguu. Muhimu ni kwamba unapoanguka unajipanga kuelekea msimu unaofuata. Ni sawasawa na maisha ya chuo. Ukisapu unasoma tena, unarudia mtihani, unasapua, maisha yanaendelea. Ukudisco ndo shughuli yako inakuwa ngumu. Lakini hata ukidisco vile vile haukati tamaa, unajipanga tena. Inawezekana mlango wako umefungwa St. Joseph, ukafunguliwa sehemu nyingine, ukaenda ukaangukia huko, ukatoboa maisha vile vile. Muhimu kwenye maisha, usikate tamaa. Haijalishi magumu kiasi gani unapitia, lakini usikate tamaa. Na hivyo hivyo kwa wana Lunyasi, haijalishi tumeanguka mara ngapi, haijalishi tumefungwa mara ngapi, lakini hatupaswi kukata tamaa. Tunachopaswa kufanya ni kujipanga kwa ajili ya msimu ujao, twende tukafanye ubaya ubwela part 2. Kwa sasa tupo kwenye mchakato wa usajili. Wapo wachezaji ambao tunazungumza nao na mambo yanakwenda vizuri kweli kweli. Nyote nyie nafahamu mnazo simu janja, mnaona taarifa nyingi za usajili, mnaona tetesi nyingi za usajili, zote hizo puuzieni.
Yale ya ukweli kabisa kuhusiana na usajili tunafahamu sisi viongozi wenu, tunajua nani tunamsajili, nani tunamuongeza kwenye timu yetu. Na niwaambie tu wasomi wa St. Joseph, mashine ambazo tunazishusha safari hii kwenye timu yetu nisimalize maneno, lakini kuanzia katikati ya mwezi wa 7 tutaanza kushusha moja baada ya nyingine, na niwahakikishie tu ni mashine za kwenda kutufuta machozi kwa msimu ujao. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, niseme asanteni sana kwa kunialika na niwatakie mashindano mema na wapenda sana.
Letu ambalo lilikuwa nje ya muda, lakini kwa mapenzi yako ya michezo ukasema, wadogo zangu, na kuja kuwavisha vazi la heshima. Hakika huu ni upendo mkubwa sana. Lakini pia nikupongeze, mimi ni mwananchi, mimi ni mwananchi, lakini mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Semaji la klabu ya Simba ni la kimataifa. Kwa hiyo kupitia jukwaa hili mimi nikukaribishe tena na tena. St. Joseph ni nyumbani, St. Joseph ni salama. Hawa madaktari, hawa wafamasia, hawa manesi wanaipenda michezo sana. Kwa hiyo nisiwe msemaji sana, kwa sababu hawa wamenizoea mimi nikizungumza, lakini sauti ya semaji ni ya kipekee. Ni nani ambaye mwaka huu ametoa trending ya msemo zaidi ya Ubaya Ubwela? Yupo? Yupo. Kwa hiyo Ubaya Ubwela ndiyo trending mpaka mwaka wote huu unaisha. Hatujajua msimu unaokuja atakuja na usemi gani, lakini Ubaya Ubwela umekuwa Ubaya Ubwela.
Tunategemea mambo makubwa, uendelevu wa hii bonanza yetu kuanzia sasa, lakini tumeanza na mwanzo mzuri na natumaini tutamaliza vizuri pia. Aya, asanteni.
Sisi wote ni wamoja. Nimefurahishwa kuona uwepo wako na tunakukaribisha kwa mara nyingine tena. Uchukulie kama nyumbani. Umesema sisi ni majirani zako, mpo Bunju, Mbweni ya Mbweni ya Mbweni na Bunju. Kwa hiyo tunawakaribisha pia. Nadhani kila mtu amefurahia uwepo wa msemaji wetu. Kwa hiyo utakapopata nafasi kwa muda mwingine usikawie kufika. Asante.
Kuchukua nafasi hii kwanza kumshukuru rais wangu wa serikali ya wanafunzi mwaka 2024 kwa 25, lakini pia napenda kumshukuru semaji la kimataifa kwa kuja kwako, tunakushukuru sana. Sisi kama wana michezo wa St. Joseph tunasema kwamba tutaendelea kushirikiana na Simba Sports Club kupitia wewe kama balozi wetu. Lakini pia nitoe rai kwa wanamichezo, leo ndo tumefungua mashindano yetu na lengo la mashindano yetu ni kuunganisha wanafunzi, lakini pia tusisahau lengo kuu la mashindano yetu kwamba ni kusapoti wale wanafunzi wenzetu wenye changamoto za kulipa ada na matatizo mengine. So kwa hayo machache, naomba nitoe nafasi hii kwa wanafunzi wenzangu wote, tuendelee kujitokeza, kwani ni mwanzo na michezo ni mingi. Kwa kuendelea kesho na siku zinazokuja mpaka tutakapofikia kilele chetu, tunaomba sapoti yenu na ushiriki wenu kwa namna moja ama nyingine. Asante sana.